Dalali, hiki kiwanja changu hiki sio cha familia.
Ndio. Mimi nimekiona, nimeona kwa sababu kiwanja kwanza kikubwa, alafu kimekaa kamseleleko.
Ndio.
Kiwanja kizuri, so mwisho hadi mule.
Mpaka kwa mama yule, mama Bakari yule.
Oh. Ah.
Mpaka ule pale.
Kwa hiyo ndio uliniambia kwamba unataka uuze kwa sababu mke wako amfanyiwa nani, amfanyiwa vitu hospitali.
Amefanyiwa operation, sijui operation nini.
Ah, ampasuliwa.
Amechanwa.
Oh. Safi, wiki kiwanja kinauzwa. Kwanza kiwanja kimekaa sehemu nzuri. Kiwanja kinauzwa na watu hela unapata mwanangu. Mimi ndo dalali.
Mimi nakuaminia.
Mimi katika udalali wangu mwanangu, mimi nimewahi kufanyia kudalalia, nikaiuza hadi meli. Nilisafirisha kwenye basi ikaenda Dar es Salaam. Meli huyu huyu.
Huyu meli, huyu meli.
Huyu huyu meli mimi ameenda Dar es Salaam sababu ya udalali wangu mimi. Kwa hiyo hichi kiwanja kinauzwa, nampigia mtu simu.
Kwa hiyo hapa upele umempata mkunaji.
Hapo mkunaji limemkuta Pele.
Kama mkunaji limemkuta Pele.
Pele ukololo, mimi nauza kiwanja hiki.
Basi ufanye hivyo.
Nampigia jamaa wangu sasa hivi.
Aje.
Wewe kiwanja kimekaa mteremkoni kabisa hiki.
Na pazuri, sio mteremkoni tu.
Wewe si tuko uwanjani hapa mwanangu, wewe fanya faster uje. Tokea.
Alafu mwambie kiwanja changu sio cha ndugu.
Anakusikia. Kiwanja chake sio cha ndugu. Kam. Poa basi wewe fanya faster, sisi tufanye biashara imalize. Oh, uwanja mwanangu unauzwa. Uwanja huu unauzwa, huu wenu unauzwa.
Huku
Mimi naona kabisa uwanja unauzwa.
pazuri hapo.
Yaani uwanja kabisa umeona kabisa hivi hapa hivi, yani uwanja unauzwa. Kazi niachie mimi.
Kweli?
Jigala.
Kule pa ataweka maframe kule.
Ayo so barabarani yani issue kubwa zaidi mbona simple sana.
Hiki kinajiuza chenyewe.
Oi! Tupo huko kaka. Ndio yule pale.
Ndio yeye.
Oi.
Hela, hapa na mwendo wa hela hela tu.
Umeona? Swali michanikana ila sema huyu ana hela sana huyu jamaa.
Japokuwa suruali mchanika.
Huyu dalili ni uwanja wa taifa.
Kwa Mkapa.
Ukisikia uwanja kwa Mkapa mimi tu huyu. Mkapa amekufa wewe. Usikie. Tuko huko bro.
Karibu bwana.
Nilikuwa napita hapa.
Ya.
Nilikuwa nashuka nikajua huko chini kabisa.
Ulikuwa unapita wapi bwana? Tumekuona peke yako mzee, mbona unataka tuchanganye sisi?
Nilikuwa na shida.
Au sio mwela?
Vipi?
Fresh.
Niambie.
Mwanangu uwanja ndo kama ulivyouona. Huu ndo uwanja ambao kuanzia kule hadi huku finish.
Ah, humu. Na vipi kuhusu maji hapa?
Maji, unataka maji mto ule pale. Na hapa ni kitu ambacho usichokijua kwamba ikinyesha mvua, huu uwanja wote huo unajaa maji.
Dalali njoo, njoo. Sasa dalali, unaposema maji yanakuja hadi huku tutamkosa mteja. Mbona unasifia sana?
Kwamba ni maji, mambo ya maji nimeharibu.
Wewe sifia tu kidogo, Huku hayaji huku. Wewe sisitiza tu kazi hapo hapo, kiwanja changu sio cha ndugu.
Wewe sija. Okay.
Hapo utamkimbiza mteja.
Njoo babu, zunguka zunguka. Maji mwanangu hapa huwa hayajai.
Sawa, lakini sasa kwenye bei pale tupoongee pale. Hebu kwanza kunipunguzia kwanza lao kidogo basi.
Wewe mwanangu unaweza kuleta maneno maneno.
Oya, bei ile ile nataka kupunguza tena.
Eti wewe mimi tu kwambia milioni 1 ile ile.
Sawa, milioni 1.
Yaani milioni 1 sababu unaona kirahisi. Mimi mwenzako niliuza gorofa. Kariakoo niliuza gorofa kwa shilingi 300,000. Unaujua milioni 1 unakataa?
Ni kweli bana kitu ambacho umekiongea, lakini muda mwingine angalia kwanza kuangalia na muda wenyewe ambao tupo, umeona. Kwanza ukiangalia huu mchubuo wenyewe umeisha hapa, lazima nipeshe tofali, nifanye hapa, lazima nipige tofali za kidogo nini. Sawa, sifanye kitu kimoja. Wewe punguza kwanza kidogo nikupe hela mimi niondoke. Tusipigane kelele.
Basi ni 950,000.
Sasa sikiliza, tuongee kwa wanaume sawa? Mimi nakupa 800,000.
Wewe vipi basi mwanangu fanya 900,000 kamili, 800,000 ilipi? Yaani kama ile 800,000 ilipi nalipa 800,000 hapo wewe. Wewe babu fanya 900,000. Wewe fanya 900,000 tu wewe, mbona mambo simple tu babu.
Mwanangu ni kweli mwanangu, ila mimi sina hela mwanangu. Ile hela ambayo unazungumzia ni kweli sina. Wewe chukua 800,000 mwanangu.
Wewe hiyo 800,000 babu upate hata sigara kali.
Dalali, dalali.
Subiri ni unapigia watu wengine. Wewe kama
Dalali. Wewe hapa mimi nikwambia shilingi ngapi hapa?
Poa, sasa sikiliza. Ngoja kwanza.
Hapo.
Wewe bana subiri kwanza. Kama biashara yenyewe hiyo mimi ngoja niende.
Wewe mteja subiri, wewe mteja subiri.
Wewe hapo subiri kwanza.
Mteja, mteja usiondoke.
Subiri.
Wewe mimi hapa nikwambia shilingi ngapi hapa?
Hapo wewe ulisema 400,000.
Wewe umemtajia shilingi ngapi?
Milioni 1.
Wewe dalali wewe mzushi. Nipe 400,000.
Ah, kumbe kanja anauza 400,000.
Hiki ni 400,000 huku afu changu.
Wewe sikia, tulia kwanza, tulia kwanza. Wewe toa basi, toa 800,000 hiyo basi, tufanye basi biashara ndio toa.
Ah, natoja 800,000 kati nimesikia 400,000.
Wewe 800,000 ya nini?
Mimi nimesikia 400,000 sasa natoja 800,000.
Wewe unataka udhulumiwe?
Mimi sitaki kudhulumiwa.
Mimi nataka 400,000.
Wewe subiri njoo nikupe 400,000.
Lakini nini wewe sikia mwanangu au mwindu usiniambie chochote. Yaani uwanja wa kwako na hapo unachenjiwa. Lakini haitoki, toa 800,000. Wewe mbona wewe mambo unaka mengi?
Wewe atoa 400,000.
Hatoa 800,000.
Kiwanja chako.
Kiwanja cha kwako wewe.
Sasa
Wewe mwanangu wewe sikia mwenye uwanja unapigwa afu unalala vile vile, toa wewe unatoa 400,000.
Bei anataka atamke nani?
Mimi.
Mimi mwenye wewe
Oh, bei inatamka mimi alafu bro uenda kupiga bonge ngumi. Wewe bei inatamka mimi. Uwanja 800,000, eti 800,000. Eti 800,000 wewe tunamaliza. Finish.
Sikiliza, sikiliza.
uwanja 400,000.
Wewe 400,000, 800,000 mbona wewe kwa hiyo wapi hapo wewe leta 800,000. Mwanangu leta 800,000. Mimi napiga simu polisi, leta 800,000.
Nampa 400,000.
Napiga simu polisi sasa hivi. Wewe hapo wewe.